Na moja kwa moja bila kupoteza muda tutakwenda kujifunza maneno ya Mungu asubuhi ya leo. Na kitu tutakachokwenda kujifunza leo, tutajifunza kuhusu kuwa mwanafunzi wa Yesu. Kuwa mwanafunzi wa Yesu. Tutajifunza kuhusu kuwa mwanafunzi wa Yesu. Na moja kwa moja fungua kitabu cha Yohana sura ya 8. Yohana 8. Yohana 8 mstari wa 31. Kuwa mwanafunzi wa Yesu. Yohana 8 mstari wa 31 anasema, basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Yesu akawaambia wale WORLD Shakers waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Nenda kama una Biblia ya TKU, fungua hiyo hiyo Yohana 8, tutaisoma kwenye tafsiri ya kusoma kwa urahisi. 8:31. Anasema hivyo Yesu akawaambia Wayahudi waliomwamini, kama mtaendelea kuyakubali na kuyatii mafundisho yangu, mtakuwa wafuasi wangu wa kweli. Hivyo Yesu akawaambia Wayahudi waliomwamini, kama mtaendelea kuyakubali na kuyatii mafundisho yangu, mtakuwa wafuasi wangu wa kweli. Na huku kwenye Kiswahili anasema kama mkifanyaje? Mkiyashika maneno yangu mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Tafsiri moja inatuambia kama mkikaa katika neno la Mungu mtakuwa wanafunzi wake Yesu kweli kweli. Lakini kule anasema kama mkiendelea na kuyakubali na kuyatii maneno yake, anasema mtakuwa wafuasi wake Yesu kweli wa kweli. Haleluya. Amen. Kuwa mwanafunzi ni nini? Kuwa mwanafunzi ni mtu ambaye anapokea maarifa, ufahamu, maelekezo, anawajibishwa na kupokea ufahamu kwa mtu ambaye anajua zaidi yake, ili yeye naye awe kama huyo mwalimu wake. Mwanafunzi ni mtu ambaye anapokea maarifa, anapokea ufahamu, maelekezo, anawajibishwa na kudumu kupokea ufahamu kwa mtu ambaye anajua zaidi yake, ili naye awe kama mwalimu wake. Neno la Mungu linasema kwamba yule mwanafunzi akifuzu anaweza kuwa kama mwalimu wake, ila sio kumpita nani? Mwalimu wake. Haleluya. Japokuwa kuna mara zinatokea unaweza ukamzidi mwalimu wako. Haleluya. Haleluya. Amen. Nasema ni mtu ambaye anapokea maarifa, ufahamu, maelekezo, anawajibishwa na kudumu kupokea ufahamu kwa mtu ambaye anajua zaidi yake, ili yeye naye awe kama mkufunzi wake. Lakini na maana ya kuwa mwanafunzi wa Yesu ni nini? Mwanafunzi wa Yesu ni wito wa kuwa mnyenyekevu kwa Bwana Yesu. Kuwa mwanafunzi wa Yesu ni maana yake nini? Nasema mwanafunzi wa Yesu ni wito, kuwa mwanafunzi wa Yesu ni wito wa kuwa mnyenyekevu kwa Bwana Yesu na kwa watumishi wake Bwana Yesu, wale wawakilishi wake ambao anawatuma kwako, amewaweka ili wamwakilishi. Anasema ni wito wa kuwa mnyenyekevu kwa Bwana Yesu na kwa watumishi wake Bwana Yesu aliowaweka wamwakilishe. Ni wito wa kumpenda Kristo Yesu, kuishi kwa viwango anavyotaka yeye na sio kwa viwango vyako. Maana yake kuwa mwanafunzi wa Yesu ni kuchagua Kunyenyekea kwa Bwana Yesu ili ujifunze kwake, ili upokee maarifa yake, ujue anachojua Yesu, ufahamu anavyofahamu Yesu, ufanane na Yesu, ufanane na mwalimu wako. Ni lazima uwe umepokea huu wito wa unyenyekevu ili uweze kujifunza kwake. Anasema au kwa wawakilishi wake, watumishi wake ambao amewaweka badala yake. Anasema ni wito wa kumpenda Kristo na kuishi kama anavyotaka kwa viwango vyake. Tuishi kwa standard za Yesu, kumpendeza, ili kuishi kwa viwango vyake vya kumpendeza na sio kujipendeza wewe. Huo ndio wanafunzi wa Yesu. Haleluya. Haleluya. Mtu mmoja afungue kwenye Mathayo 4 mstari wa 16. Mathayo 4:19. Mathayo 4:19. Neno la Bwana linasema, akawaambia, mnifuate mimi nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Mnifuate mimi nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Huu ni wito ambao Yesu alikuwa akikutana na wanafunzi wake, alikuwa anawaambia nifuate. Nashangaa Petro anaacha nyavu, anaacha kila kitu, anaanza kufanyaje? Kumfuata Yesu. Anakutana na mtoza ushuru amekaa forodhani, anamwambia nifuate. Anaacha kutoza ushuru, anaacha kazi ya kutoza kodi TRA, yupo ofisini kwake, anamwambia tu nifuate. Anaacha kazi ya TRA, anaanza kumfuata Yesu. Anasema kwamba nifuate nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Haleluya. Manake hapa wito wa kuwa mwanafunzi wa Yesu, huu wito hapa unatuonyesha kwamba wao watu wamekubali kuanza kumfuata Yesu na wameacha kuishi kwa standard zao, wamekubali kuishi kwenye standard anayotaka nani? Anayotaka Yesu. Kwa hiyo kuwa mwanafunzi wa Yesu ni kuchagua kuishi kwenye standard za Yesu. Haleluya. Sio standard za ukoo wenu, sio standard za wazee wako, vile ambavyo umezoea kwamba baba akitaka kuanza jambo fulani lazima kwanza achinje mbuzi, amwage damu ndio aanze biashara. Akinunua gari lazima alilete nyumbani, alipake damu kwanza, likae pale kama wiki nzima wanalitambikia kwanza ndio lianze kufanya kazi. Sio kweli. Hatakiwi tena kuishi kwenye standard zile, natakiwa kuishi kwenye standard anazozitaka Yesu. Kuwa mwanafunzi wa Yesu ni kuchagua kuishi kwenye standard anazozitaka Yesu, kwenye mapenzi ya Yesu, kwenye mapenzi yake peke yake. Haleluya. Wala usichanganye na mapenzi yako. Ndio maana tunasema huu ni wito. Kuwa mwanafunzi wa Yesu ni wito. Sio kasema kwamba mimi sina wito, kuna wenye wito. Hata wewe una wito. Umeitwa kuwa mwanafunzi wa Yesu, umeitwa uwe mtakatifu, umeitwa mwana wa Mungu. Haleluya. Kwa hiyo kila mtu ana wito. Sio kajiona kwamba mimi sina wito. Kuna wenye wito, kuna watu maalum wana wito. Una wito. Haleluya. Na wito wa kwanza ndio huu wito wa kunyenyekea ili kujifunza kwa Yesu. Haleluya. Wito wa kunyenyekea kwa Bwana Yesu na kwa watumishi wake. Wito wa kumpenda na kuishi kwenye standard zake na sio mapenzi yako tena. Haleluya. Ndio maana hapa nawaambia nifuate, akawaambia nifuateni nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Maana yake unapoamua kumfuata Yesu, ghafla unaanza kufanywa kitu kingine, sio kile ambacho ulizoea. Amen. Luka 5:27. Fungua Luka 5:27. Tuone huu wito ambao Yesu anawaita watu uko vipi? Wito wa kuwa mwanafunzi. Luka 5:27 anasema, baada ya hayo akatoka akaona mtoza ushuru jina lake Lawi ameketi forodhani, akamwambia nifuate. Akaacha vyote akaondoka akamfuata. Huyu alikuwa naye ni mtoza ushuru TRA, yupo ofisini mwake anafanya shughuli zake za kutoza kodi. Akamwambia tu nifuate, kaacha kila kitu, kakabidhi ofisi, kaondoka na Yesu. Maana yake amekubali kwenda kuanza kuishi kwenye mapenzi ya Yesu na sio mapenzi yake tena. Simaanishi uache kazi, kuacha kazi ndio kuanza kuishi mapenzi ya Yesu, hapana. Haya maandiko yanatuonesha the way ambavyo huu kuwa mwanafunzi wa Yesu, kukubali kuwa mwanafunzi wa Yesu ambavyo kunaweza kugharimu kiasi gani na ni kitu cha thamani kiasi gani, mpaka hadi mtu anapenda anaamua kuacha hadi kazi zake, anaacha mambo yake na kuamua kumfuata Yesu. Manake kuwa mwanafunzi wa Yesu sio jambo dogo.
Ni jambo la thamani sana. Amen. Kama mtu anaweza kuacha kitu ambacho kinamfanya aishi, kinamuingizia kipato, anaweza kuacha kwa ajili tu ya kuwa mwanafunzi wa Yesu, ni jambo la kuheshimu kuwa mwanafunzi wa Yesu. Haleluya. Amen. Sio kaka kanisani unanungunika unasema yani mimi kwanza sina cheo chochote, na yani sijui hata kama ninaeleweka, yani sijui wananionaje, sijui na nini. Kuwa mwanafunzi wa Yesu ni jambo la thamani. Haleluya. Baba yetu Apostle David siku moja akasema hapa hivi, akasema yani cheo kikubwa cha kwanza na cha thamani ambacho hicho hapo hamna mtu anaweza kukushusha hicho cheo, akasema ni kuwa mwana wa Mungu. Haleluya. Na leo nakuongezea ni kuwa mwanafunzi wa Yesu. Haleluya. Wewe ni mwanafunzi wa Yesu. Ukiwa ni mwanafunzi wa Yesu ni jambo zuri, ni jambo la thamani. Hakifanani na cheo cha kuwa mvuvi wa kimataifa, hakifanani na cheo cha kuwa TRA mtoza kodi, hakifanani na cheo chochote. Watu waliviacha hivyo vyeo wakaamua kufuata kuwa wanafunzi wa Yesu, wakaamua kumfuata Yesu. Haleluya. Kwa hiyo usije ukaona kwamba mavyeo huku duniani ndio vitu vya thamani kuliko Yesu uliye naye. Hapana, Yesu uliye naye, Yesu uliyemfuata ndiye wa thamani kabla ya vyote. Haleluya. Kuliko chochote. Amen. Huishi tena kwenye matakwa yako, bali unamfuata Yesu. Kuwafuata wanaomfuata Kristo pia ni namna mojawapo ya kumfuata Yesu. Haleluya, haleluya. Kwa sababu Yesu sasa hivi hayupo, hatumuoni hapa. Alikuwepo na kuna watu ambao walimuona, waliishi naye, akina Petro, akina Yohana. Anasema lile ambalo tuliliona tangu mwanzo, lile ambalo tulikaa nalo, tukalishikashika, tukalipapasa, kwa habari ya neno la uzima, yani huyo Yesu Kristo. Wao wakaja kutuambia habari zake, na wengine wakasema, wakazungumza, wakazungumza mpaka zimekufikia wewe leo. Na wewe unafurahi kwa furaha sio kifani, unafurahi kwa furaha kuu japokuwa hukumuona. Haleluya. Tunafurahi japokuwa hatukumuona. Ni kwa sababu gani? Jesus is real. Haleluya. Yes, na anastahili kufuatwa. Fungua Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza sura ya 11 mstari wa kwanza. Anasema mnifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Mnifuate mimi kama mimi nami ninavyomfuata Kristo. Kufuata watumishi wa Mungu hapa, kuwafuata baba yetu na mama yetu Pastor Lilian na Apostle David sio ujinga. Tunapowafuata wao manake tunamfuata Kristo kupitia wao. Haleluya. Haleluya. Na tunapokaa kwenye hili neno la Mungu tunakuwa wafuasi wazuri. Haleluya. Lakini angalia tena wa Filipi 3, Filipi 3, Filipi sura ya 3 mstari wa 17. Anasema ndugu zangu mnifuate mimi mkawatazame wao waendao kwa kufuata mfano tuliowapa ninyi. Ndugu zangu mnifuate mimi mkawatazame wao waendao kwa kufuata mfano tuliowapa ninyi. Haleluya. Kuchagua kumfuata Yesu ni kuchagua kujifunza kwa Yesu na kuangalia, kuiga anachofanya Yesu, anavyofanya Yesu. Lakini Yesu yuko wapi sasa hivi ili tumuige? Ameweka watu. Kwenye definition yetu, kwenye maana yetu ya kuwa mwanafunzi wa Yesu, nimesema hivi, ni wito wa kuwa mnyenyekevu kwa Bwana Yesu na kwa watumishi wake au wawakilishi aliowaweka. Manake ili uweze kumfuata Yesu vizuri pia ni lazima uwe unawasikiliza wale wawakilishi ambao aliowaweka. Uwafuate wale wawakilishi aliowaweka. Na anasema kwamba, angalia maandiko haya vizuri, anasema hivi mstari wa 17, anasema ndugu zangu mnifuate mimi mkawatazame wao waendao kwa kufuata mfano tuliowapa ninyi. Manake kama unataka kumfuata Yesu, uwafuate kwanza hawa ambao Bwana amewaweka mbele yako. Na kama ukiwafuata hawa ambao Bwana amewaweka mbele yako, umemfuata Kristo Yesu. Haleluya. Haleluya. Lakini nataka uone kitu cha muhimu hapa kwenye hili andiko. Anasema ndugu zangu mnifuate mimi mkawatazame hao. Tunapofuata hatufuatagi watu wote. Anafuataga mtu huyu mmoja, kielelezo kimoja. Manake kama Yesu yuko mbele, baba yako yupo nyuma yake. Manake Mstari ni uwaga ni mmoja unaofuatwa. Huwezi ukasema mimi nafuata hii channel alafu kuna tawi lingine huku unafuata, kuna upande mwingine huku unafuata. Hamna. Ufuasi uwaga umenyoka, ni straight line. Haleluya. Ndio maana hapa anasema hivi, ndugu zangu mnifuate mimi. Wakati mnafuata, usio kasema kwamba mimi kwa sababu najifunza kwa Apostle so and so, najifunza kwa pia mchungaji fulani na fulani, najifunza na kwa huyu na kwa huyu na kwa huyu. Ni sawa unajifunza, lakini wa kumfuata ni nani? Ni mmoja. Usio kalichukua neno la mtumishi wa Mungu baba yako ukaanza kulilinganisha linganisha na watu wengine. Unafuata kipi? Ni kweli tunao walimu wengi, ni kweli tunajifunza kwa wengi, lakini wewe unafuataga wapi? Unapofuata ndipo unapotakiwa kufocus. Huku kwingine anasema mkawatazame wao wanaofanya kama nani anavyo, kama mfano ule mliofundishwa kwa wale mnaowafuata. Manake unapokuwa unaangalia wengine kule unatazama, haufuati. Usije ukajidanganya wewe mtu ambao unasikiliza mafundisho kila mahali, kila mahali, kila kitabu, kila kitabu unakula. Usije ukasema kwamba mimi ninamfuata fulani na fulani na fulani na fulani. Hapana, haufuati. Sema hivi, namfuata mtumishi fulani na nawaangalia kina fulani na fulani na fulani na fulani. Twende kwenye maandiko ya Mungu uone vizuri. Anasema kwamba ndugu zangu, nataka uangalie pale vizuri kwenye Biblia yako. Anasema Wafilipi sura ya 3 mstari wa 17. Inama kwenye Biblia yako, soma vizuri kabisa. Anasema ndugu zangu mnifuate mimi, koma. Alafu anasema mkawatazame wao waendao kwa kuufuata mfano tuliowapa ninyi. Hao wengine tunawaangalia huku tukichunga. Je, wanaenda kwenye mfano ambao tumepewa na Kristo? Je, wanaenda kwenye mfano na msingi ambao tumewekewa na mtumishi wa Mungu anayetulea? Haleluya. Kwa hiyo wengine tunawatazama, mmoja tunamfuata. Haleluya. Amen. Kwa nini tuwe wanafunzi wa Yesu na wale wanaomfuata Kristo? Ni kwa nini? Kuna haja gani ya kuwa mwanafunzi wa Yesu? Kwa nini wanafunzi wa Yesu? Mathayo 11:29. Mathayo 11:29. Neno la Bwana linasemaje hapo? Mathayo 11 mstari wa 29. Anasema jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa nini tuwe wanafunzi wa Yesu? Kwa nini tujifunze kwa Yesu na sio kwa mwingine? Kwa nini tujifunze kwa wale wanaomfuata Kristo na sio kwa wengine? Anasema kwamba jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Jambo la kwanza, kwa nini tujifunze kwa Yesu au kwa wale ambao wanamfuata Kristo? Kwa nini? Kwa nini ujifunze kwa Yesu au kwa wale ambao wanamfuata Kristo? Kwa kuwa Yesu ni mpole. Jambo la kwanza, Yesu ni mpole. Anafaa kuigwa, anafaa kujifunza kwake. Sababu ya kwanza, Yesu ni mpole. Ukweli ni kwamba huwezi ukajifunza kwa mwalimu mkali na mkorofi. Naamini wengi hapa mmepita darasani na mmeona na mmejua. Na hata kama ukupita darasani, umelelewa na mtu ambaye unaweza ukawa na experience fulani, labda fulani ni mkali, huyo unamkwepa. Huwezi ukajifunza kwake kwa utulivu. Yaani hata kama na mambo mazuri, ila tu ni mkali, mkorofi korofi, msumbufu, yani muda wote ni akuumize, akuchape, yani kwake ni adhabu adhabu, kunanukia tu adhabu adhabu. Huwezi ukajifunza kwake. Haleluya. Inakuwa ni ngumu. Moyo muda wote upo juu juu, una hofu na wasiwasi. Na huwezi ukajifunza ukiwa na wasiwasi ukaelewa kitu na ukakifanyia kazi. Huwezi. Hata kama ukifaulu, tukifaulugi kwa mwalimu ambaye ni mkorofi na mkali, huaga unafaulu kwa sababu ya woga, unajiepusha naye. Hebu naomba nisome hili somo nifanye vizuri ili nisije nikapigwa na huyu mwalimu, nikaingia kwenye mikono yake. Haleluya. Lakini kwa nini tujifunze kwa Yesu au kwa wale ambao wanamfuata Kristo? Ni kwa sababu Yesu Kristo ni mpole. Anasema Yesu Kristo ni mpole. Hapa kwenye mstari wetu anasema jitieni nira yangu mjifunze kwangu. Yeye mwenyewe anatoa mwaliko. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwangu. Kwa hiyo kitu cha kwanza, kwa nini tunaweza kukaa chini kwenye darasa la Yesu? Na ni kwa nini unashauriwa ujifunze kwa Yesu? Kwa sababu kwa Yesu ni mpole. Yesu anaweza kuwatreat watu wote vizuri, kila mtu kwa karakta yake, kila mtu kwa namna yake, na ukaelewa. Haleluya. Tunaweza tukajifunza hata andiko hapa. Wewe unaelewa tofauti, unaelewa tofauti, unaelewa tofauti. Kwa kadri Roho Mtakatifu anavyokufundisha humu ndani, kwa kadri Roho Mtakatifu anavyoendelea kulifafanusha kwenye ufahamu wako, kwenye moyo wako, ndani yako. Ni Roho Mtakatifu peke yake, ni Yesu peke yake ambaye anaweza kumfundisha mtu kila mmoja akaelewa vizuri kwa namna yake, bila kuboeka, bila kukerwa. Haleluya. Mimi nimekuwepo darasani, kuna mwalimu mwingine akiona vichwa vigumu anatukana kabisa. Yaani wewe na kichwa chako hiki, yani kama sijui nini nini na nini. Yaani wewe na wewe hivi na hivi, darasa linakuwa chungu kwa sababu gani? Yule mwalimu amekukariri yani kwamba wewe uelewi haraka, yani wewe uko hivi na hivi, yani wewe kila mtu kuna namna. Unakuta darasani mwalimu fulani akija, kuna hali fulani anaijisikia, kuna atmosphere fulani anaipata. Kwa sababu gani? Hawa watu sio wapole. Hatuwezi kujifunza kwao kwa furaha, kwa amani na tukapata raha nafsini mwetu. Haleluya. Ila ni kwa Yesu peke yake ambako kila mmoja anaweza kuchakatiwa chakula chake peke yake kikamkolea, akapata utamu wake, akaenjoy, akafurahi na akatoka kila mmoja ameelewa kivyake na akafaulu maisha. Haleluya. Darasa la Yesu tu ndio tamu. Amen. Kitu kingine, kwa nini tujifunze kwa Yesu au kwa nini kuwa wanafunzi wa Yesu? Ni kwa sababu Yesu ni mnyenyekevu wa moyo. Yesu ni mnyenyekevu wa moyo. Hatuwezi tukajifunza kwa watu wenye kiburi. Nakwambia na kuhakikishia, ukikaa na mtu mwenye kiburi akufundishe, hauwezi kujifunza kwake zaidi sana, labda atakuambukiza tu majivuno, atakuambukiza ubabe wake, vitu kama hivyo. Lakini ni rahisi kujifunza kwa mtu ambaye ni mnyenyekevu wa moyo. Mtu ambaye ni mnyenyekevu wa moyo anaweza kutransfer alivyonavyo kwa urahisi, kwa wepesi. Ni rahisi kukufunulia siri muhimu kwamba ukitaka kufanikiwa kwenye hichi hapa fanya hivi, kuna hichi, kuna hii kanuni ya hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini mtu mwenye kiburi, mtu mkorofi mwenye kiburi, sio rahisi kujifunza kwake, kwa sababu kwanza anakuwa na majivuno. Akufundishe ili umpite, akufundishe ili umzidi, akufundishe ili ufanane naye, haiwezekani. Lakini kwa Yesu tunaweza kujifunza kwake kwa sababu yeye ni mnyenyekevu wa moyo. Haleluya. Anasema nikiinuliwa mimi juu, nitawainua na wengine wote waje kwangu. Haleluya. Yes. Kwa sababu hiyo Yesu ameinuliwa juu, ndio maana na sisi tumeinuka. Tunaweza kufundisha na wengine neno la Mungu kwa sababu Yesu ametufundisha. Unaweza na wewe ukasimama na mtu ukamhubiria habari njema, ukamfundisha neno la Mungu, ukamsaidia mtu akapata ufahamu, akaepukana na maangamizi fulani. Kwa sababu gani? Yesu amekufundisha. Kwa ile tabia ya Yesu imehamia ndani yako, tabia ya unyenyekevu wa Yesu imekaa ndani yako, ndio maana unaweza kutoa ulichonacho ukampatia na mwingine naye afanikiwe. Haleluya. Hiyo ni tabia ya Yesu. Tabia ya Yesu ni mnyenyekevu wa moyo. Ukijifunza kwa Yesu utapokea unyenyekevu wake, unapokea tabia zake, unaambukizwa alichonacho. Lakini kwa nini tujifunze tena kwa Yesu au kwa nini tuwe wanafunzi wa Yesu? Ni kwa sababu Yesu anatoa raha, tena anatoa rest. Yesu anatoa raha na anatoa rest. Kwenye darasa lake Yesu kunakuwa na burudiko, kunakuwa na kufurahi, kunakuwa na kustareheshwa. Kwa sababu gani? Ndivyo alivyo. Anasema nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Haya maandiko angekuwa ameandika Paulo, ameandika sijui nani, akasema kwamba jitieni nira yangu mjifunze kwa, jitieni nira yake mkajifunze kwake, tungesema labda tu anamsifia kwa sababu anampenda Yesu. Hapana, Yesu mwenyewe amesema jitieni nira yangu mjifunze kwangu, maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Haya maneno amesema Yesu mwenyewe. Manake raha is guaranteed. Ipo pale kwa ajili yako. Unapoamua kujifunza kwa Yesu, ni darasa moja la raha ambalo umechagua kuenjoy. Ni darasa ambalo litakupatia raha kwenye maisha. Ni darasa ambalo litakupa pumziko. Haleluya. Unapofahamu yale ambayo Yesu anakufunulia, unapopata ufunuo ambao alafu ukaufanyia kazi, matokeo yakaja, unachosikia ni nini? Ni raha.
Unapopata wazo la kiungu likaja ndani yako, Yesu akakufundisha, mwanangu, ukitaka kufanikiwa kwenye biashara, fanya hivi na hivi na hivi. Kwanza funga, omba kwanza siku hizi mbili, kaa ndani, tulia, omba. Anakuambia, anakupa technique. Baada ya kutoka pale kwenye zile siku mbili, ukaenda ukafanya kile kitu kikatike. Nini kinazaliwa? Ni raha. Manake mwisho wa darasa la Yesu ni raha. Kuna mwisho wa madarasa mengine ni unaondoka na aibu, umefeli. Kuna madarasa mengine ukiingia unaondoka una wastani ambao hukutarajia, moyo unasononeka. Kuna darasa ambalo ukiingia kujifunza unaonekana wewe ndio kilaza kuliko wote, lakini ni darasa la Yesu peke yake ambalo ukikubali kunyenyekea na kujifunza kwa Yesu, mwisho wa siku matokeo yake ni raha. Haleluya. Anasema nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Mwisho wa siku ni raha, mwisho wa siku ni faida, mwisho wa siku ni kuburudishwa, ni kustareheshwa. Fungua Isaya 48 mstari wa 17. Isaya 48, Isaya 48 mstari wa 17. Neno la Bwana linasema, Bwana mkombozi wako mtakatifu wa Israeli asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata. Mwisho wa siku ni nini anasema? Ili upate faida. Sema ili nipate faida. Darasa la Yesu ni ili nipate faida. Nikiwa mwanafunzi wa Yesu ni ili nipate faida. Haleluya. Anasema Bwana mkombozi wako mtakatifu wa Israeli asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye kwenye njia inayopasa kuifuata. Haleluya. Haleluya. Kuna mfano kamoja nikaona mahali mtu anasema watu wameshaingia kwenye ndege, wameshajipanga kabisa kwa safari, ndege inataka kupaa. Mtangazaji akatangaza, wakati huu ndege yetu inakwenda kuanza safari na itapaa ndani ya dakika chache. Walivyotoa ile tangazo na wakasema kwamba na ndege hii imetengenezwa na wanafunzi wetu. Watu wote kwenye ndege wakapiga kelele. Wakapiga kelele. Waliopiga kelele alibakia tu mtu mmoja hajapiga kelele. Wakamuuliza boss, kwa nini wewe hujapiga kelele wala hauoneshi mshtuko wowote baada ya kusikia hii ndege imetengenezwa na wanafunzi wetu? Akasema kama imetengenezwa na wanafunzi wetu, na uhakika haipai. Lakini ni Mungu peke yake anaweza kufundisha na ukapata faida. Amen. Kwa hiyo mwalimu anaweza akawa anajua kabisa kama ni wanafunzi wangu wametengeneza hii ndege haipai. Maana yake kuna siri aliwaficha, aidha kuna mambo aliyofundisha ni wrong. Lakini darasa la Yesu mwisho wa siku tunapata nini jamani? Tunapata faida. Haleluya. Haya, tunaendelea. Kitu kingine, ili kuwa mwanafunzi wa Yesu ni nini kifanyike ili kuwa mwanafunzi wa Yesu? Au ni nini kinaonesha kwamba hawa ni wanafunzi wa Yesu? Nini kinawakilisha kwamba kinaonesha huyu ni mwanafunzi wa Yesu? Jambo la kwanza ni kulishika na kulitii neno la Mungu. Jambo la kwanza ni kulishika na kulitii neno la Mungu. Fungua Yohana ile ile tulioanza nayo, sura ya 8 mstari wa 31. Yohana 8 mstari wa 31. Anasema basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Tumesema ili kuwa mwanafunzi au kitu ambacho kinadhihirisha kwamba huyu ni mwanafunzi wa Yesu au hawa walioketi hapa, hawa watu wa kanisa hili ni wanafunzi wa Yesu kweli kweli, ni kulishika neno la Mungu. Maana yake utakuta hapa ni harufu za neno, watu wananukia tu neno, watu wanaliishi neno, watu wanaongea neno, watu wanachokiishi unaona kabisa ni neno wanalitimiza, ni neno wanalitekeleza, ni neno wanalitendea kazi. Haleluya.
Anasema mkikaa ndani yangu, akajibu anasema basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Maana yake udhihirisho wa kwanza tujue kwamba wewe ni mwanafunzi wa Yesu ni kukaa kwenye neno la Mungu, ni kulishika neno la Mungu, ni kuliishi neno la Mungu. Nje ya neno la Mungu hakuna wanafunzi wa Yesu. Wewe sio mwanafunzi wa Yesu. Labda kama ni mwanafunzi mjenzi wa ndege, labda kama ni mwanafunzi mtu mwingine tu, ila sio mwanafunzi wa Yesu. Haleluya. Haleluya. Sema mkikaa katika neno langu na kulishika neno langu mmekuwa wanafunzi.